Mwaka jana kwa kuwa tulianza, tulidhani tutaanza kwa udogo, lakini tukaitikiwa sana. Mwitikio ulikuwa mkubwa sana kwa Mwanza. Tulipata jumla ya washiriki 1500 walishiriki kwenye mbio hizo, na zilikuwa za kilomita 5 na kilomita 10. Sasa ili ziwe za kimataifa lazima ziwe na kilomita 21. Kwa hiyo inakuwa 5, 10 na 21. Kwa mwaka huu hapa Mbeya, na tunajua mwamko wa Mbeya, hapa tunatazamia sasa tupate washiriki takriban 5,000 kwa sababu kule ilikuwa 1500, na kwa sababu usajili utakuwa unafanyika pia kwa njia ya mtandao ambao tutatangaza hapo baadaye. Washiriki pia kutoka nje ya nchi tunaamini watashiriki kwa wingi. Sasa hivi kutakuwa kuna ada ya ushiriki. Ada ya ushiriki ni shilingi 25,000 kwa kila mshiriki atakayeshiriki. Kwa hiyo fedha zitakazopatikana kwa maana ya ada hiyo ya shilingi 25,000 kwa washiriki wote watakaoshiriki, lakini pia tunafanya kazi na wadau wengine watakaodhamini tukio hilo. Fedha hizo zitakazopatikana tutazipeleka kwenye jamii ya watu wenye ulemavu kwa ajili ya kuwasaidia kwa mahitaji yao muhimu, ikiwemo kuwanunulia viti mwendo, fimbo zile za watu walemavu wasioona na vitu vingine muhimu ambavyo vitawasaidia kuendesha maisha yao. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu kwa mwaka huu. Haitakuwa kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka kutakuwa kuna lengo lake, lakini kwa mwaka huu hilo ndio lengo.
Kama Mwalimu Nyerere International Marathon. Mbio hizi kwa mwaka huu zitafanyika hapa mkoani Mbeya mwezi wa 10 mwaka huu. Mwaka jana zilikuwepo mkoani Mwanza, lakini mwaka huu zinafanyika mkoani Mbeya kwa kuwa mbio hizi huwa zinafanyika mahali ambako Mwenge wa Uhuru unazimwa, lakini wiki ya vijana inahitimishwa. Na mbio hizi lengo lake ni kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa la Tanzania.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha wote, karibu tuje tuenzi kilele cha Mwalimu Nyerere, baba wa taifa letu. Karibuni tuje tuzime mwenge, lakini pia tutakuwa na midahalo mbalimbali ambayo yatachagiza, itakuwa na mada nyingi na nzuri kwa kundi zima la vijana. Pia tusisahau kwamba tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, bado tutaendelea kusisitiza utulivu na amani katika kuhakikisha wananchi wetu wanakwenda kuchagua au kutimiza haki yao ya kidemokrasia bila changamoto yoyote. Na mbio hizo zitakuwa kwenye makundi matatu, kuna kilomita 5, pia kutakuwa na kilomita 10 na kilomita 21. Na zote zitaanzia Sokoine, zitaishia katika maeneo ambayo yametengwa, yatakuwa na umbali huo ulioainishwa. Dhumuni kubwa la marathoni hii ni kuchangia jamii, hususan kundi kubwa la walemavu, lakini pia ni mbio za ushindani. Kwa hiyo wale watakaoshiriki na watakaoshinda, watakaoshiriki watapata medali, lakini watakaoshinda watapata zawadi. Lakini pia tukio hili pia litatanguliwa na mashindano ya insha kwa wanafunzi wa sekondari kwa ile filosofi ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo mashindano haya yanaendelea nchi nzima yakishirikisha Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI. Kwa hiyo washindi wale zawadi zao zitatangazwa siku hiyo, na hali itakavyoruhusu tutahakikisha siku ya kilele na wenyewe watapata zawadi zao mbele ya umati wote utakaoshiriki tukio hili.
Tulikuwa tuna wahamasishaji maalumu kutoka vikundi mbalimbali ambavyo huwa vina watu wa jogging. Nafahamu jogging zinafanyika karibu kila wiki. Kwa hiyo tulitumia wale ili kuhamasisha washiriki wa zile mbio. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu bado tunaendelea na maandalizi, sisi tuna kitu huwa tunakiita communication strategy, yani mkakati wa mawasiliano kwa ajili ya kuhamasisha watu washiriki katika mbio zetu. Kwa kushirikiana na idara ya masoko pamoja na kitengo cha mawasiliano pamoja na vitengo vyote vinavyohusika na maudhui kwa maana ya habari na matukio, akiwemo mwakilishi wa mkurugenzi mkuu, tunaandaa mkakati maalum wa mawasiliano ambao utahusisha pia hawa watu maarufu, vijana mnawajua, mnawaita influencers. Utahusisha hao pia ili kuhamasisha zaidi mbio zetu. Pia kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya tutafanya pamoja hilo jambo ili zipate watu wengi zaidi, lakini nyinyi mnasema ziende mjini zaidi.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.